Kuna haja ya makongamano ushiriki katika kaunti almaarufu County Engagement Forums kuwezeshwa zaidi katika uhamasishaji wa rasilimali ili kukabili uenezaji wa itikadi kali katika jamii. Zena Hassan ambaye ni mkuu wa miradi katika shirika la ACT anasema ni kupitia uelewa wa nguzo za kukabili itikadi kali ambapo itafanikisha uwezo wa kaunti kuzuia uenezaji wa itikadi hizo. Aidha, mratibu wa shirika la Tana River Peace Reconciliation and Development Harrison Moroa, hamasa dhidi ya itikadi kali na ugaidi inafaa kuenezwa zaidi kutokana na ukaribu wa kaunti ya Tana River na kaunti jirani ambazo zimekumbwa na visa hivyo.
Within the CF utakuta kuna zile pillars, kuna za education, za ideology, kuna zingine gender, kuna zingine za partnerships, kuna zingine za training and capacity building. So those particular pillars within the CF wamekuwa tasked to see how they contribute towards preventing violent extremism while looking at education. Kwa mfano, education iko na mchango gani katika ku prevent violent extremism, kwa mfano hapa Tana River County. If we look at the gender pillar, kwa mfano kina mama, wanaume, wasichana na wavulana wako na mchango gani, you know? Can we amplify those voices so that they can be able to better advocate na mambo kuhusiana na ku prevent violent extremism. Ukiangalia ideological pillar, you will also agree with me that swala la ugaidi sana sana limehusishwa na dini. So kwa zile counties ambao ziko na ideological pillar, it is an opportunity for members of the CF, including wale pillar heads wa, I mean pillar head wa ile pillar, kwa mfano hiyo ideological, to actually sit down and think how is it that religion is actually a contributing factor to violent extremism.
Kama tunavyojua Tana River hatujashuhudia visa vya kigaidi hapa Tana River, lakini tumezungukwa na counties ambazo zina experience mambo ya ugaidi. So sisi hapa Tana River pia ni lazima tujiweke tayari na tuweze kuhamasisha watu wetu kuhusu hiyo hali ambayo inaendelea katika zile kaunti zingine, especially tukiangalia kwamba sisi pia tuko karibu sana na Boni Forest ambayo hiyo inasemekana hiyo ndio sehemu kubwa ambayo wale magaidi huwa wanajificha. So mradi huu umekuja actually kuangalia kuhamasisha wananchi ili kuweza kujiepusha na hiyo hali ya itikadi kali na pia zile messages ambazo ni potofu.
Na huku likizo za shule zikiwa zimeanza, wito umetolewa kwa wazazi kudhibiti matumizi potovu ya mitandao ambayo inaweka vijana katika hatari ya mafunzo ya itikadi kali.
Tuko kwa msimu ya likizo, msimu ambaye ni mrefu sana, zaidi ya mwezi 2, na tunahamasisha wazazi sana sana wajue vitu ambayo watoto wao wanaifanya. Jambo ambayo tumegundua hivi karibuni ni simu ama mtandao. Mambo mengi sana yanafanyika katika mtandao, na wewe kama mzazi pengine unaona watoto wako wako nyumbani, hawaendi pahali, hawaendi, hawana shughuli yote, lakini mara kwa room zao wanakaa wenyewe, wako tu kwa mtandao. So tungependa wazazi wachunguze watoto wao, waongee nao, ili hata wakienda mtandao wasifuate mambo mingi ambayo iko katika hiyo mtandao, kwa sababu huko ndio mambo ya radicalization na recruitment huko huwa inaanzia. So tunaomba sana wazazi, tunaomba sana jamii, nyumba kumi na watu wote wahamasishe wanafunzi ambao wako nyumbani na wale wamemaliza shule kuwa mambo yote ambayo iko mtandao sio mazuri. Kuna yale mazuri na kuna yale ya mabaya, na kuwahusisha kwa kazi ya jamii, kazi ya nyumbani, kazi ya jamii, ili watoto wasikuwe ile kwa kimombo tunasema idle.
Tukiangalia wakati kama huu ambao shule zimefungwa, holiday hii ni ndefu, nafikiri hiyo activity itasaidia sana, maanake akina mama pia wanaweza kuangalia, wanaweza kuchunguza mienendo ya watoto wao wanaenda namna gani, na kuweza kujaribu kusaidia ili kwamba kusikuwe na hizo visa za uhalifu wakati huu.
Shirika la TRPRD linatekeleza mradi wa mwaka mmoja Arrive kaunti ya Tana River unaoangazia makabiliano dhidi ya itikadi kali. Mradi huo unafadhiliwa na shirika la GCERF kupitia shirika la Act Change Transform. Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.